Hapa kama wawakilishi wa vijana kutoka tarafa ya Ngorongoro, na lengo letu ni moja. Hatuko kama kikundi cha siasa au yenye maslahi binafsi, tuko kuitetea jamii, na lengo letu ni moja kama nilivyosema mwanzoni, na kama mtangulizi wetu alianza kuongea ambaye ni kiongozi wetu wa mila Alaigwana ni kwa Kimasai alivyokusha tutambulisha kwamba tupo hapa kupasa sauti zetu kwa unyanyasaji au ukiukwaji wa haki za binadamu inayofanywa tarafa ya Ngorongoro dhidi ya waishio au wakazi wa Ngorongoro. Kama tunavyojua kwamba kipindi hichi tuliopo tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, na hivi karibuni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa orodha ya vituo vya kupigia kura nchi nzima, na vile vile imetoa majina ya wananchi wote Tanzania nzima watakaopiga kura kulingana na kituo alichojiandikishwa au alichojiandikisha. Lakini kinachotushangaza na kusikitisha, ambayo ndio inatusukuma tuongee kwa uchungu na masikitiko makubwa sana, ni cha ajabu Ngorongoro au tarafa yetu ya Ngorongoro haijawekwa kwenye orodha ya vituo vya kupigia kura. Lakini vile vile majina ya wananchi wa tarafa ya Ngorongoro yamepangiwa kupiga kura Handeni, ambayo ni kinyume cha sheria ya uchaguzi inayosema kwamba mwananchi au raia atapiga kura kituo alichojiandikisha. Sasa sisi hatupo tayari kuvunja sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi msimamo wetu kama vijana ni kwamba tutapiga kura vituo tuliojiandikisha. Kwa mfano mimi nimejiandikisha shule ya msingi Irkeepusi, nitapiga kura kituo hicho, na ndivyo ilivyo kwa hao wenzangu ambao nipo nao, nao pia watapiga kura vituo alivyojiandikisha. Kwa hiyo mkisema hivi ni sawasawa na kutunyima haki yetu ya kupiga kura, na mkinyima haki ya kupiga kura ni sawasawa mmevunja sheria ya kupiga kura. Kwa mfano sheria ya kwa mfano kwa mujibu naweza nikasema kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya mwaka 1984 inaongelea haki ya kupiga kura ambaye ni 1984 namba 15 ibara namba 6 inasema kwamba kila raia wa Tanzania aliyetimiza umri wa miaka 18 ana haki ya kupiga kura ya uchaguzi Tanzania na wananchi. Sasa nyinyi ni sawasawa mmetunyima kwa sababu hatuko tayari kwenda Msomera Handeni ambayo ni mkoa wa Tanga. Sasa msimamo wetu kama vijana ni hivi. Cha kwanza, sisi hatupo tayari kuvunja sheria ya nchi. Kama Tume Huru ya Uchaguzi imeridhia kuvunja sheria ya nchi, na kama sijui kama wameridhiana au wamekubaliana na serikali kwa ujumla, au ni yeye ndio imechukulia maamuzi yenyewe kuvunja sheria, basi sisi wanatarafa wa Ngorongoro hatupo tayari kufanyaje kuvunja sheria. Sisi lengo letu na msimamo wetu ni kupiga kura kwenye vituo ambavyo tumefanyaje tumejiandikisha. Lakini la pili, nataka serikali iweke sawa hili swala la kuhama, kama ni la hiari au ni la lazima. Na kama ni la hiari, basi watuachie huru wetu na huduma zetu za kijamii kama zilivyokuwa mwanzoni. Kwa mfano, cha kwanza, waache kutuwekea vikwazo vya kikatili. Lakini la pili, warudishe miradi yote ya maendeleo iliyokuwa mwanzoni. Lakini la tatu, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wanatakiwa wakumbuke objectives tatu za establishment of Ngorongoro Conservation Area Authority, ambayo ya kwanza, to conserve natural resource of the area, to safeguard the interest of resident people who are living there, na tatu ni to promote tourism. Sasa naona lengo moja kati ya hizo tatu alifanyi kazi, yani limeondolewa, lipo kama picha tu. Sasa tunataka tujue kwamba mmeiondoa, na kama mmeiondoa ni bora mtuambie in public kwamba tumeiondoa na haifanyi kazi, na mtuambie negative impact ya hiyo objective kwamba ina madhara hii na hii, labda inapunguza mapato ya Ngorongoro, kwa sababu sisi tunavyoona kwamba ongezeko la Wamasai Ngorongoro halijapunguza mapato ya nini ya Ngorongoro. Lakini lingine, kama sisi kama vijana, msimamo wetu ni kwamba hatupo tayari kuondoka Ngorongoro na hatuondoki leo, kesho na milele.
Bunge ilitunga sheria ya uchaguzi ya kuweka mashauri kuhusu mambo yafuatayo. Moja, Kuanzisha daftari la kudumu la wapiga kura na kuweka utaratibu wa kurekebisha yaliyomo katika daftari. Sisi tunaona kama wananchi waishio ndani ya tarafa ya Ngorongoro, serikali ilipuuzia kwamba iliona sio wananchi halali waliopo ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Hivyo basi, katika vijana tuliopo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro tunaomba, kwa sababu tukiangalia tarehe 20 mwezi wa 7 Waziri Mkuu alizindua daftari, kuzindua daftari la wapiga kura ambao ilizinduliwa Kigoma. Tunaamini mpaka hilo kwamba alisema Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi utakaofanyika ni huu hapa ndio ni halali ambao kila hata wafungwa walioko wanaweza kupiga kura. Swali je, Watanzania waliopo wafuatao 110,000 waliopo tarafa ya Ngorongoro, ina maana kama wafungwa wanaweza kupiga kura, hao wananchi walioko tarafa ya Ngorongoro ni watu wa namna gani? Serikali yetu pendwa, naomba tuthibitishie leo kama sio wafungwa ni watu wa namna gani na wanaishi nchi gani.
Pia bado sisi Wamasai au wakazi wanaoishi katika tarafa ya Ngorongoro tumenyimwa haki yetu ya kikatiba ya kupiga kura ambayo ipo kikatiba, tumenyimwa. Lakini pia sheria nyingi zimevunjwa. Msimamo wetu ni kwamba tunataka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Tume Huru ya Uchaguzi itoe tamko juu ya hiki kinachoendelea katika tarafa ya Ngorongoro ya kunyimwa haki ya kupiga kura, na tunaomba statement hii itolewe mapema, kwa sababu sisi tutachukua maamuzi magumu. Tutakuwa hata tayari kufa au kutekwa, ili mradi tupate haki yetu, kwa sababu manyanyaso yetu na mateso yamekuwa kama wimbo wa taifa. Tunaongea kila siku kwamba tunateswa, kwamba tunanyanyaswa, lakini hakuna kauli ya serikali ambayo inaturidhisha. Kwa hiyo tupo tayari kwa lolote, tupo tayari na tutatoa siku chache, serikali itoe tamko au Tume Huru ya Uchaguzi itoe tamko. Na bila kufanya hivyo, hatua ya kwanza tutakaochukua, tutaomba tafsiri ya sheria mahakamani. Tutaomba tafsiri ya sheria mahakamani juu ya haki yetu ya kupiga kura. Na hili likishindikana, kwa sababu huenda vyombo vyote vipo upande wa serikali, hili likishindikana, hatua ya pili hakika itaandika historia chafu katika taifa letu.
Moja ya janga ambayo tunapitia hasa wananchi waishio ndani ya hifadhi ya Ngorongoro ni suala la afya. Hamna asiyejua kwamba afya ni kila kitu katika maisha ya binadamu. Vifo vya kina mama vimeongezeka na watoto. Vifo vya kina mama na watoto vimeongezeka. Hamna asiyejua mwaka 2023 tumewapoteza watoto wengi kwa ugonjwa wa kipindupindu. Na mwaka huu tena tumewapoteza watoto wengi sana wadogo na ugonjwa wa surua. Kwa hiyo tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan iwasikilize wananchi wa tarafa ya Ngorongoro kama anavyowasikiliza wananchi wengine waishio Tanzania. Nigusie tu na swala la elimu hapa. Makubaliano baina ya mamlaka na wenyeji waishio ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, ambao kuna chombo kilianzishwa kwa mujibu wa sheria ambayo ni Baraza la Wafugaji. Chombo hicho kwa sasa alifanyi kazi ya kusaidia jamii, ambapo pesa hizo zinatoka hazina kwa ajili ya wananchi, lakini vigogo wa pande zote zimeshikilia zile pesa, waliokabidhiwa waendeshe hicho chombo ambao ni halmashauri na vigogo waishio ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Pesa hizo hazionekani tena, wanafunzi walipiwa ada, wanafunzi wawapewe matumizi yao. Kwa hiyo watoto wengi wao wamerudi kijijini. Tunamuomba Dr. Samia Suluhu Hassan aliangalie hilo kwa jicho la pili, kwa sababu watoto wa kike wengi wao wamekimbilia kwenye ndoa za utotoni.